Naam, shukran sana kwa kweli. Tunaendelea na mazungumzo. Nimepata simu nyingi tu za Wakenya waweza kujitolea. Hata sasa hivi ninapozungumza na kiongozi wangu mbunge Beatrice Elachi pia anapiga simu katika ile sababu ya kuweza kumsaidia dada yetu Lilian Makozwe. Na pia vile vile nimepata simu kwa ndugu yangu Ken Muriithi akituambia kwamba mwambie Lilian kwamba pesa zake zimejaa katika simu, apunguze ili Wakenya wazidi kumtumia. Asanteni sana Wakenya kwa hilo, kwa sababu tayari imeonekana ameanza kupata usaidizi kwa hali ya juu, na malipo yenu ni kwa Mwenyezi Mungu wala sio hapa duniani. Asanteni sana kuweza kumshika mkono Lilian na watoto wake watano, maanake hatujui kesho yetu ni ipi. Leo tuko sawa, kesho huenda tukahitaji usaidizi kama Lilian anavyohitaji usaidizi. Kwa hilo nasema asanteni. Lakini niweze kumkaribisha pia mchungaji Angeline Kalunda, karibu sana katika studio zetu hapa, na pia Miracle Kiama.
Asante.
Nitamwacha Miracle sahi kwa dakika kadhaa, atakufika wakati wake. Tuje kwako Angeline, umekuja hospitalini Nairobi, una ujauzito, daktari amekuambia umebeba watoto watatu, imefika siku ya kujifungua.
Yenyewe.
Tuanzie hapo, uko Nairobi, ilikuwaje?
Sasa nilikuja Nairobi, mzee wangu manake alikuwa anaishi huku, na sikuwa mjamzito nyakati zile. Ikafika wakati nikawa mjamzito. Nilipopata mimba nikaendelea tu na kliniki kwa hospitali moja ya Nairobi. Sasa nikawa ninaendaenda, wananipiga picha, wananifanya scanning, nikaambiwa niko na watoto watatu. Sasa ikafika wakati wa kujifungua, nikapelekwa hospitali. Nilipopelekwa hospitali, ikafika wakati wa kujifungua. Nilipopelekwa hospitali hiyo, sasa nikajifungua. Sasa watoto wangu, nikajifungua watoto watatu. Nilipojifungua watoto watatu, nilikaa, manake nilifanyiwa operation. Sasa nilipofanywa operation nikatolewa watoto watatu. Kutoka hapo nilipopelekwa ward, wakaniletea wale watoto nilipojifahamu sasa. Sasa watoto wakalazwa kwenye kitanda kile ambacho nilikuwa nimelala. Sasa wakaniuliza hawa ni watoto wangapi? Nikamwambia ni watatu. Kaniambia tulipokuwa tunakufanya scanning tulikuwa ni watoto, tunakuambia ni watoto wangapi? Ni watoto watatu. Wawili kiume na mmoja wa kike.
Ni mwenyewe ukawaona kabisa.
Nikawaona kwa macho. Sasa wote wakawekwa lebo, kaniambia manake saa hii siwawezi, manake niko na kidonda na hakijapona, waje wanipelekee wapi? Nasari. Sasa walipopeleka nasari, sasa nikakaa hapo siku 8 bila kuwaona. Nilikuwa tu nawaulizia watoto wangu wako wapi, wananiambia wako salama, wako nasari. Sasa mimi nikasubiri tu. Sasa siku 8 zilipoisha, sasa wakaamua wanipe discharge. Sasa nikawauliza mnanipa discharge na mimi sina watoto wangu wote watatu?
Wote watatu wakati.
Sasa wakaniambia washanipatia watoto. Nikamwambia we, hilo ni jambo lingine nalo. Mimi sijawaona watoto. Nilipotoka ward, nilipotoka nini operation, na mkanileta kwa kitanda na watoto mkaniambia mnawapeleka nasari. Mimi sijapata mtoto na mnaniambia mlinipatia watoto. Kawaambia sina mtoto hata mdogo, hata mmoja hapa. Sasa ninataka watoto wangu. Sasa tulipofika pale wakaniambia haya, kama ni hivyo oamini kama tushakupea watoto. Sasa yule daktari nilikuwa na yeye akaniambia wewe ukiwa unaamini wako nasari enda huko. Sasa nikawaambia haya basi, kama ni kwenda nasari mimi nitaenda. Akaniambia nikajitafutie watoto.
Kujitafutie sasa.
Unajua huko nasari ni mbali na mahali na ward. Sasa nikawaambia haya basi nitaenda. Sasa ile nguo nilikuwa nayo ya hospitali, wakaniambia toa nguo huko, hakuendangi na nguo. Nikamwambia niende uchi. Kaniambia huko hata kiatu huendi nacho. Nikamwambia hata leso. Unajua nayo ni 100 meters kutoka hapo hospitali kwenda nursery, mahali ambalo watoto wanawekangwa. Sasa waliponiambia nitoe nguo, ai, ilikuwa ngumu. Nakwambia kutembea matako uchi.
Na ulitembea?
Nilitembea, sasa nifanye nini na sina mtoto? Na nilijifungua watoto watatu. Nikatoa nguo zote na nikatembea. Sasa kwenda hapo nikafunguliwa mlango, nikaingia ndani.
Kulikuwa na wodi ile ambao watoto wale ambao wana wazazi wao wanawanyonyeshea huko. Sasa hiyo rumu nikakuta kila mtoto ako na mzazi. Nikawaambia wanifungulie wodi nyingine, nyumba kiki, nyumba kiki, chumba kingine. Na kuna wale ambao wanawekanga kwa incubator. Sasa nilipofunguliwa nyumba nyingine ni watoto wale ambao ni wa machokora, wale ambao wanaokotwa kwa njia, wale wengine wanatupwa. Sasa ndipo nilimkuta huyu akiwa kitanda cha 4.
Ulivyomwona tu
Nilimuona, unajua naangalia lebo kwa maana walikuwa na lebo ikiwa imeandikwa baba yake. Sasa nikaona David Mutua, nikajua mmoja ni kitanda ya 4.
Ni huyu.
Sasa nikamwambia daktari mmoja ni mgapi? Ni mgani huyu?
Ndio. Bado wawili sasa. Nasema ushaona mmoja, sasa waendelea kutafuta wawili.
Sasa naenda kutafuta wawili. Nikamwambia sasa nimepata mmoja, ngoja niendelee tu na kutafuta wale wengine wawili. Wakaniambia hapana, usipita hapo. Sasa nikamwambia na nifanye nini? Huyo ni mmoja nimepata. Ni mmoja nimepata. Sasa mniruhusu tu nitafute mmoja, kijana mmoja na msichana mmoja, ili niweze kuondoka. Wakanikataza na wakanifukuza na nikaondoka. Sasa nilipoondoka, manake walikuwa wamenipa discharge. Manake na sikupita hapo, nilipopata huyu, najua mimi niliondoka. Nikaenda kwa ward, nikakuta mzee ashafika ili tuende nyumbani, na wale wengine walikuwa wanakuja. Kaniuliza, kwani mtoto ni mmoja? Kamwambia nimepatiwa mmoja. Akaniambia hakutafuta wale wengine? Kamwambia mimi si walinikataza kutafuta. Hai. Sasa tukakorofana hapo kidogo nao madaktari. Manake sasa mimi nilishindwa, nilizaa watoto watatu nikajipungua na mmoja ndiye niko naye. Sasa nguo zimekuja wavulana wawili na msichana mmoja wavalishwe, tuondoke nyumbani. Sasa nifanye nini? Daktari akaniambia hata wewe wacha kusema mambo haya hapa, manake hata faili zako asiko hapa. Hai. Nikawauliza sasa faili si mlikuwa nazo hapa nikiondoka ozi huko ndani? Kaniambia hakuna faili. Nikamwambia mbona mlikuwa mnaniambia nilipe 3,000 nikiondoka? Kaniambia hata hakuna pesa yako sisi tunahitaji hapa. Sasa ikafanyika hivyo tu.
Kwa hiyo ukaenda ukawa umeondoka bila kulipa chochote katika hospitali hiyo, lakini umeondoka bila watoto wako wawili.
Nikaondoka bila kulipa chochote, bila watoto wangu wawili, bila makaratasi yoyote, na wakaniambia niende. Simi nikaenda hivyo tu. Mambo yakawa mazito na magumu kwangu.
Na hukutaka kurudi tena labda pengine, maanake kitu ambacho kinakupa imani ni kwamba kama nimeingia nasari na nikampata wa kwanza, kama ningeendelea kusonga mbele ningepata wa pili, na hiyo ndio katika fikra zako. Na kwa sababu uzuri ni kwamba uliwaona watoto wako wakati ulijifungua ulionyeshwa.
Yenyewe niliwaona.
Sasa hulirudi tena katika hospitali hiyo ama hukurudi?
Nilirudi ili ni file case. Sasa niliporudi ni file case, wakaniuliza ulizalia hapa? Nikamwambia ndio nilizalia hapa. Wakaniuliza makaratasi yako wapi? Na mimi sikupewa any karatasi. Nikamwambia si mliachwa nayo huku. Nikamwambia sasa muende muangalie faili. Inasemekana Angeline Kalunda Mutua. Na mkiipata mlete. Manake nilipojifungua kila kitu kilikuwa kimeandikwa hapo. Mnipatie hiyo faili. Wakaniambia hakuna faili yako hapo. Mimi nikarudi tena, sasa nifanye nini?
Kwa sababu kama hiyo faili ndio ikikusaidia uchunguzi pia uendelee.
Ingenisaidia uchunguzi zaidi. Na unajua faili ikivishwa inamaanisha haukuzalia hapo, ni mahali kwingine ulizalia. Sasa mimi nikajua huyu ni ukora. Sasa siku hiyo kuna mama mwingine pia alikuwa amekuja hapo akiwa amepewa wake wawili. Alikuwa analia hapo tu. Kaniambia sasa hapa kimeumana. Yeye alikuwa Mjaluo. Sasa wakaniambia sasa ni kazi wanafanyanga. Mimi nikashindwa sasa nifanye nini?
Kwa hiyo kwa miaka yote mpaka sasa hivi umemlea Miracle. Ulimuita jina hilo Miracle.
Nimemlea. Nilimuita kwanza nikitoka hapo. Nikamwambia sasa wewe unaitwa Miracle maana yake ulibaki peke yako na dada yako. Maana nilikuwa na msichana. Sasa nilikuwa nimebahatika nimepata vijana wawili na msichana wawili. Nikajua sasa nimekoma, nitakoma hapo. Sasa mambo kwangu yakawa magumu.
Na picha ya watoto wako bado uko nayo kichwani ukiwaona wakiwekwa ile band.
Bado hata nilikaa Nairobi hii Nikiwatafuta mahali walienda.
Hujabahatika.
Sijabahatika.
Miracle, nafikiri umeweza kumsikia mama jinsi ulivyopatikana, kwamba kama kukubali, kama angeogopa kuvua nguo asingekupata. Manake mtihani ulikuwa ni kwamba avue nguo na atembee umbali wa mita 100 kwenda kukutafuta kule Nasari, uchi wa mnyama, lakini akakupata wewe.
Kwanza mtu akiwa uchi.
Lakini wenzako hakuweza kuwapata. Nafikiri ni kitu ambacho mama amekuwa akikuzungumzia kila mara wakati mnaishi hili swala, baada ya kwamba unapata fahamu na mama akakwambia kwamba Miracle, haukuwa peke yako, mlikuwa na wenzako wawili na wenzako kisa ilikuwa hivi na hivi. Nini ambacho kilikuja katika fikra zako?
Jambo la kwanza lenye huwa linanitia moyo sana ni vile mama alinitafuta, na ni jambo la kushukuru kabisa, kumshukuru na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu licha ya wengine wako hai mahali walipo, lakini wanalelewa na wazazi wengine, not their biological parents. Lakini mimi nimelelewa na my biological parent, so ni jambo la kushukuru sana. Pia nimetembea tembea Nairobi, not only Nairobi, lakini popote penye naenda bado nawaulizia. Hata nikisimama wapi nasema ukiona picha inakaa yangu ama uone anybody anatembea anakaa mimi, nijulisho. Nimekuwa nikiwatafuta sana kwa bidii, ili inaitwa bidii, lakini naamini Mwenyezi Mungu that time imefika.
Time imefika. Na mam, naona kwamba usilie mam, tuzungumzie, maanake tuna imani kwamba itaweza kupatikana. Lakini katika hayo maisha ambayo mnaishi, kwa sababu mwelekezi wangu, kama unafuatilia mwelekezi wangu, naomba uniwekee ile picha ya yule dada mkubwa. Kwa sababu kwa mtoto wa kiume tutaangalia aliyefanana na Miracle. Lakini kuna mtoto wa kike tutaweka picha ya dada yake mkubwa. Tuone kama pengine kuna kumbukumbu zozote ambazo ama kuna kufanana kokote ambao kupo kati ya hawa watu wote wawili. Mtazamaji, kama picha utakuwa unaiona katika runinga, ndio picha ya dada mkubwa. Kama sikosei ndio hii hapa ambayo ni ya dada mkubwa, ambaye tuna imani kwamba ana kufanana kiasi kwa yule dada mdogo ambaye hajapatikana, na aliye mbele yetu hapa Miracle, kwa sababu ni pacha, na pia amefanana na yule kaka ambaye pia hajapatikana. Kwa hiyo kama unatizama runinga hivi sasa, ushawahi kumuona bingwa ambaye amefanana na Miracle hapa? Nambari ujumbe fupi ni 22422. Tuambie tu kwamba mta fulani nimeona ndugu yangu fulani ambaye kidogo amefanana na mtu fulani. Na kama pia kuna binti ambaye ushamuona ambaye anafanana na dada yetu aliye hapa katika runinga, pia unaweza kutuambia kwamba kuna dada fulani ambaye amefanana na mtu fulani. Lakini nije kwenu nyinyi wenyewe. Wewe unatembea, maanake mama labda yuko nyumbani unatembea, hauja ama dada pia anatembea akiwa nyumbani, hamjapata simu za watu labda pengine kukwambia tumeona mtu ambaye anafanana na wewe ama yeye, japo hujamkaribia, lakini mkapata ile matumaini ya kwamba yuko mahali na yuko salama, ama wako mahali na wako salama?
My sister akiwa Mwingi, yeye ni mwalimu, the head sister. Alipatana na mtu mwenye bodaboda wake mwenye alikuwa anambeba, akamchukua akampeleka shuleni. Kufika kurudi Mwingi town, akampigia simu tena huyo boda, akamuuliza, yaani umenifanyizia kazi ya bure, nimekupeleka shule na nakuona hapa stage ukichukua gari, umerudi saa ngapi?
Taratibu Miracle.
Yeah.
Unasema kwamba huyu dada mkubwa amebebwa na mtu wa pikipiki, akapelekwa shule, akashukishwa huko na mtu wa pikipiki, alafu baadaye akapokea simu kutoka kwa mtu wa pikipiki akimwambia nini?
Yeah. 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 Akimuuliza immediately kurudi hapo stage mahali amemchukua, akamuuliza umenifanyia kazi gani? Nimekupeleka shule na hujaniita nikuje nikuchukue nikurudishe hapa stage uende. My sister akamwambia niko shule. Yule jamaa akamwambia hapana, si ni huyo unaingia kwa gari hapo. Yeye akachanganyikiwa. Akamwambia hapana, sio mimi.
Sio msichana akaenda. The other person pia mtu mwingine side za Mwingi, place inaitwa Kiolongwa. My sister alipigiwa simu akiwa home. Akaulizwa na jamaa, huyo jamaa wa boda, alikuwa jamaa wa boda. Akamwambia, si ungepanda hapa badala ya kungojea gari hapo stage, tuende Mwingi. Kwa alikuwa anaishi Mwingi town. Akamwambia hapana, mimi niko home. Akamwambia hapana, si umesimama hapo kwa stage ni kama unangojea gari zenye zinatoka side ya Chuso upande Mwingi. Mesizi akamwambia hapana. Huyo kwanza wakaongeleshana kwanza. Kwa sababu alikuwa anamwambia hata unajifanya nimekupigia simu zangu uchukui na saa hii ndio unachukua. Lakini ni kama huyo madamu alikuwa ameweka headphones. So akamwambia sijui unajifanya unisikii au auongei, haujaweka simu wapi? Hapa.
Kwa sikio.
Yeah. My sister akamwambia hapana, yeye ako nyumbani na amemaliza hata wiki moja nyumbani. Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa simu hizo mbili ni kwamba kwa huyu wa kisichana ambaye ni dadako wewe, mwanamume bado hujapata simu, lakini kwa huyu wa kisichana ni kwamba eneo ambalo ameonekana sana ni sehemu za Mwingi.
Yeah. Yeah, ameonekana sehemu za Mwingi sana.
Na baada ya kupata simu kama hizo, labda pengine mlikwenda Mwingi ile eneo kuangalia, labda pengine kama mtamuona.
Aliniambia na nikamwambia chunguze. By then ilikuwa Nairobi. Akachunguza, akachunguza, huyo msichana hajawahi onekana tena. Yeah, hajawahi patikana tena hiyo side.
Mama, umesikia taarifa hiyo kwamba ameonekana anayefanana na mtoto wako wa kwanza, simu zikapigwa, na pia ulipata hizo taarifa kutoka kwa mtoto wako wa kwanza.
Enyewe hata niliambiwa.
Uliambiwa pia wewe mwenyewe?
Wakanipigia simu wakaniambia kuna msichana anaonekana anafanana na yeye. Hata yeye mwenyewe akanipigia simu. Nikawaulizia tu simu mtafute, mtafute. Tukimpata tujue ni wanani, sasa ameenda wapi?
Kwa hiyo wa kwanza mshawahi kujua yuko eneo fulani, yule wa kiume ndo hamjapata taarifa zozote,
Kwa kiume hatujapata taarifa yoyote ile.
lakini bado mnazidi kutafuta.
Tunazidi na kutafuta. Ingawa miaka ni mingi lakini ninajua wako.
Kitu katika nafsi yako kinakwambia wako na wako hai na wako salama.
Wako hai. Wanasaidia mtu. Na hao watoto wangu wangenisaidia mimi.
Mfano sahihi, mchungaji, upate nafasi ya kuwaona watoto na ujue tayari hao watoto mahali walipo wana wazazi wengine ambao kiwao hao ndio wazazi wao. Mfano kiwa utakuwa umewaona, raha yako ni kuwaona na ujue hawa watoto wangu wako hai japo wana wazazi wengine, ama ndoto kwamba uwaone watoto wako na uishi nao mwenyewe kama mama yao.
Si ni kuishi na watoto wangu kama mama yao wakikubali.
Na kama watakubali.
Kama watakubali.
Kama watakubali utaridhika nalo.
Sasa niridhike namna gani? Unajua wewe machungu ya uzazi inakuwa mazito sana. Unabeba mimba miezi 9. Unajifungua kwa hali ya kupasuliwa. Na watoto wanaibiwa na mtu na anaenda nao, ni kununua tu. Aliwanunua akaenda nao kwake. Sasa hayo machungu yote ni nani atanilipa? Ni machozi tu. Vile nililia nikiwa hospitali kwa kuibia watoto wangu. Saa hii ni waone. Sindi kuenda tuendete tu. Tusindikane kuenenda tu. Uliwapata wapi? Na ni wako kiasi gani? Tuende mahali ambapo panastahili kuenendwa. Kama ni kuwashitaki ni washitaki.
Kama ni hospitali tukachukua kipimo.
Kama ni hospitali tukachukue kipimo. Nirudishiwe haki yangu ya watoto wangu. Saa hii singekuwa na watoto watatu, ningekuwa na watoto watano. Manake kuna huyu na kuna yule mdogo wao. Na hao wawili walipotea. Saa hii ningekuwa na watoto watano. Sasa walinipunguzia hesabu.
Na mtazamaji, mchungaji Angeline Kalunda anazungumza na uchungu, anasema sio rahisi Rashidi kubeba mimba, lakini pia sio rahisi kubeba pacha watatu. Na anasema kwamba akapata kipindi kigumu na mume wake, wakalea ujauzito huo, wamekuja kujifungua salama, na akaja akaekewa watoto wake watatu, wote wakiwa wamewekwa jina la mzee wake hapa, na akaambiwa kwamba wanapelekwa kule ili kwa sababu alikuwa katika hali ambayo ameweza kujifungua kwa upasuaji, hana nguvu za kuweza kuwahudumia. Lakini baadaye anakuja kuambiwa wote hawapo. Kama asingelazimisha kutafuta, labda pia pengine Miracle asingekuwa ameweza kupatikana, lakini nafikiri ni ile kusema hapana, nimewaona. Akamwona Miracle Kiama, hakuruhusiwa kuwatafuta wengine.
Kinachomleta maskani hapa ni watoto wake. Kama ushawahi kuona mtoto ambaye anafanana na Miracle ama ushaona binti anafanana ule dada ambaye yuko na hapa nyuma, tafadhali hicho ndio kitu ambacho mama anataka, apate watoto wake, afurahie kuwaona na aishi nao kama vile ambao angetaka kuishi nao kutoka ile siku ambapo alijifungua. Tafadhali nambari ya ujumbe fupi ni 22422. Unaweza kwenda katika mtandao wa kijamii X, ambapo kwamba tuna faida ya kwamba wa kike aliyekuwa akifanana na huyu alikuwa akionekana maeneo ya Mwingi. Huyu wa kiume ndio bado hawajapata taarifa zake. Tafadhali usaidizi wako kuunganisha familia hii na watoto waliopotea katika mazingira ya kutatanisha itakuwa faraja kubwa sana kwa familia. Utarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.